Utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Hali ya mvua imeendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali hapa nchini, na taarifa saa 24 zilizopita hadi saa 3 asubuhi ya leo zinaonyesha kuwa maeneo yote ya mwambao mwa pwani yamepata mvua zaidi, hususani katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam ndio yaliyopata mvua zaidi ya milimita 50. Na ambapo hali ya anga inaonyesha uwepo wa mawingu mazito katika maeneo yote ya mwambao mwa pwani na baadhi katika maeneo nyanda za juu kaskazini mashariki, ukanda wa ziwa Victoria na maeneo ya kati ya nchi yanaonekana kuwa na hali ya mawingu kiasi. Usiku wa leo tunatarajia kuwa katika maeneo ya Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, jiji la Dar es Salaam, mkoa wa Pwani kutakuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo, wakati maeneo ya Lindi, Mtwara, pia katika maeneo ya kusini mwa mkoa wa Pwani kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika sehemu chache, wakati maeneo kanda wa ziwa Victoria, Kigoma kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache, na maeneo mengine ya nchi hususan maeneo ya kati ya nchi, nyanda za juu kusini magharibi, kusini mwa nchi yatakuwa ni yenye hali ya mawingu kiasi na makavu kwa usiku wa leo. Siku ya kesho tunatarajia kuwa maeneo ya Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, jiji la Dar es Salaam, mkoa wa Pwani kutaendelea kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo, ambapo maeneo hayo kutakuwa na hali ya vipindi fupi vya mvua. Maeneo ya Lindi, Mtwara, Bukoba, Mwanza, Musoma, Kigoma, pia katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache na vipindi fupi vya jua. Wakati maeneo ya kati ya nchi hususani katika maeneo ya mkoa wa Dodoma, Singida na maeneo ya Tabora kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika sehemu chache na vipindi vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, kusini mwa nchi kutakuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kutoka kusini, ambapo upepo wa ziwa Victoria unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kutoka kusini mashariki, na hali ya ziwa Victoria yanatarajiwa kuwa na mawimbi madogo madogo. Angalizo, tunatarajia vipindi vifupi vya mvua kubwa katika maeneo ya Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, jiji la Dar es Salaam na maeneo ya mkoa wa Pwani. Vile vile tunatarajia hali ya upepo mkali ambao unaweza kusababisha mawimbi makubwa katika maeneo yote ya mwambao mwa pwani. Hivyo ni vema kuendelea kulifuatilia hili angalizo. Na wakati huo huo, katika hali ya joto hapa nchini tunatarajia kuwa maeneo ya kati ya nchi, nyanda za juu kusini magharibi, nyanda za juu kaskazini mashariki, hali ya joto itapungua kwa wastani. Lakini wakati huo huo tunaona katika maeneo yote ya mwambao mwa pwani hususan katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam na Mtwara ndio kutakuwa na kiwango cha juu cha joto hadi kufikia nyuzi joto 31. Mawio ya jua yatawahi mapema huko Mtwara muda wa saa 12:24 na kumalizia maeneo ya Kigoma muda wa saa 1:01 nyakati za asubuhi. Wakati machweo yataanza mapema muda wa saa 12:08 maeneo ya Mtwara na kumalizia Kigoma muda wa saa 12:55 nyakati za jioni. Vifuatavyo ni viwango vya juu vya joto katika miji na majiji mbalimbali barani Afrika, ambapo kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 40 katika jiji la Khartoum nchini Sudan. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, ni mimi Tunza Sanane. Asante na usiku mwema.